Oye! Bunda safi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba wote tunyoshe mikono juu, tunyoshe mikono juu, tunyoshe mikono juu. Hii nchi ina timu mbili, Simba na Yanga. Wanaosema Simba oye, sema oye. Wanaosema Yanga oye, sema oye. Wanaosema Nyuki za Tabora oye, sema oye. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bunda, tumie fursa hii kwanza kushukuru kunipa nafasi ya kuja kuwasalimia wanabunda, lakini pia nikupongeze sana kwa namna ambavyo umeandaa hii Nyamachoma Festival. Imekuwa ya mfano, imekuwa kuigwa kabisa na wilaya nyingine na mikoa nyingine. Tupige makofi tafadhali. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, najua sisi Butiama ndo wasisi wa taifa hili, lakini pia hata Nyamachoma sisi tuliwasisi, lakini nimefarijika kuona jirani umeandaa vizuri sana, umeelekea elekea kidogo na Butiama. Butiama oye! Bunda oye! Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kikubwa sana ni kwamba ndugu zangu, bado tupo katika maandalizi ya kujiandaa na kwenda kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, na sisi kama majirani tunahitaji kuona amani na utulivu inatawala kati ya Butiama, kati ya Bunda, maana sisi wote ni majirani. Kwa hiyo niwaombe sana wanabunda, wakati mnashiriki zoezi hili na mnasubiri zoezi hili la kwenda kuchagua viongozi wetu, tudumishe amani na umoja na mshikamano ndani ya Bunda, lakini pia ndani ya taifa letu. Lakini pia niwakumbushe tu kwamba ni lazima sana wote tujitokeze kwenda kuwachagua viongozi ambao kimsingi wanafaa na sisi tunajua kabisa wanafaa. Bunda oye! Bunda oye!
Le Général Dangote.
Hapo vipi? Poa eh?
Ya oye! Bunda oye! Sasa naomba mikono miwili juu, mikono miwili juu, nione kama wote mmefurahia nyama choma. Bunda oye! Sasa tunakwenda nikisema kama mmefurahi hapa leo, piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bunda, hii kule nyumbani tunasema ni funga kazi. Hongera sana mheshimiwa, umeupiga mwingi wa kutosha, na nikiangalia nyuso za wanabunda mnaonesha kabisa mmefurahi na mnaenjoy hii nyama choma. Jipigieni makofi mengi sana. Wakati nafika hapa kwa mbali nilikuwa namsikia ndugu yangu anazungumza habari za nyuki nyuki. Simba oye! Nataka nione mikono miwili kwa wana Simba, mikono miwili kwa wana Simba. Simba oye! Wananchi, Yanga oye!
DJ, hii Yanga utaifungaje?
Sisi nyumbani.
Hebu weka kidogo. Ipo eh? Weka kidogo eh? Ingia dakika 2. Wamepiga maneno mazuri, wamekuja kwa mwalimu wao, na niwashukuru wanabunda kwa kujitokeza kwa wingi. Sasa kwa sababu jambo hili limeonekana jambo zuri, mimi na wenzangu tunakaa angalau kila mwezi tunakula bata kubwa kubwa kama hii. Hapo vipi? Hapo sawa eh? Wangapi wanasema kila mwezi tuwe tunapiga bata hii? Mkono juu. Asante sana. Wangapi wanasema hii bata isiwepo? Eh? Hayupo eh? Haya. Jambo la pili, mimi sina maneno mengi. Mimi ni mtu wa kazi. Sawa jamani eh? Mtu wa nini? Na sinaga maneno mengi na wananchi. Mimi na wananchi wa Bunda nawapenda kwa sababu wanafanya kazi, wanafanya shughuli zao, na mimi wanahakikisha wanakuwa salama, wanafanya shughuli zao, hawabuguziwi. Siku hizo wanabuguziwa. Eh?
Hata ile kamata kamata ya bodaboda kunyanyaswa mtaani nini ipo siku hizi? Si hamna eh? Hata kaba kaba tu ya wizi wa mjini mjini tumepunguza sana. Ushirikiano huu umepatikana kwa sababu ya ninyi wananchi wa Bunda. Sawa jamani? Tushirikiane. La mwisho, tunaenda kwenye uchaguzi. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usalama. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba vyama vyote vinafanya kampeni kwa uhuru na haki bila kuvuruga wananchi wengine. Kwa hiyo tutadumisha ulinzi na usalama kipindi cha kampeni, na majina yameshabandikwa, na mjiandae kwenda kushiriki kampeni. Sawa ndugu zangu? Kwa sababu vyama vitapita kwenye mitaa yetu. Wakati wanapita kufanya kampeni, ni waombe muhudhurie kampeni hizo ili muweze kuchagua viongozi bora watakaotumikia kwa miaka 5. Unaelewa ndugu zangu? Sio umuhimu wa kushiriki, utachagua kiongozi makini ambaye atasimamia uhalifu kwenye mtaa, atasimamia watoto kwenda shuleni, atasimamia miradi yetu kwenye mitaa, barabara zetu kwenye mitaa. Ukichagua kiongozi ambaye sio mzuri, maana yake hatutafikia malengo yetu ya maendeleo. Na katika kila kata kwenye wilaya yetu ya Bunda tuna miradi mikubwa sana Dr. Samia ametuletea. Tunajenga shule ya ufundi kata ya Sazira, bilioni 1.1 iko kwenye akaunti. Tunajenga hapo Nyasura shule mpya inaitwa Zanzibar, bilioni 584 ziko kwenye akaunti. Sawa ndugu zangu, kazi inafanya nini? Tukasimamie. Kwa hiyo tuchague viongozi wazuri kwenye mitaa yetu. Na mwisho leo tule bata, sawa jamani, eh? Tukeshe tule nini? Haya, kwa sababu tukimaliza tufanye shindano, Dulla Makabila naingia na kuja kupiga vitu hapa. Sawa jamani, eh? Bunda wewe DJ, naomba tutoe.